Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Serikali, kuna daraja kati ya serikali na wananchi na shughuli zao.
Ndio.
Lakini hili daraja hili halipitwi na watu wengi. Kwa sababu shughuli za kila siku za serikali hazifanani zile za wananchi na harakati zao. Kwa hiyo hata ukienda hivyo wanasema serikali haina sura. Kwa hiyo ukienda ni nani utamwambia, mwenye uwezo gani, wenye rasilimali gani hawezi kukusaidia. Rasilimali ya serikali iko ndani ya chungu. Hata ukienda hata kumweleza mtu ukamwambia kuna kitu hiki kingesaidia sana serikali kama lazima itoke kwenye chungu hiyo pesa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio shida hiyo. Ndio mimi ninavyoona. Kwa hiyo daraja lipo, lakini hilo daraja si rahisi sana kulivuka na kuweza kufanikiwa kupata kitu upande ule na kukileta upande huu. Na sio kwa mradi wa vitabu vya watoto peke yake. Ni shughuli nyingi za kimaendeleo unakuta zina fifia, zina dorora. Ni kweli, kwa mfano mradi wa maji unaweza ukawa mahali unadorora, bomba zinavunjika, lakini inabaki hivyo mpaka mtu mmoja siku moja aamke aone, au watu walalamike sana, hamna maji, ndio hamna maji, bomba lilikufa. Unaona? Kwa hiyo kuna hilo tatizo. Kuna hilo tatizo. Na kwa vile shughuli za kila siku za serikali ni tofauti na shughuli za upande huu za wananchi na harakati zao, inawezekana upande ule haujui kabisa huku kunafanyika nini.
Ndio, kwa wananchi kuna nini huku? Wao wana mipango yao.
Kunafanyika nini na ni upi kule kuna kitu pale kilikuwa kizuri, tukichukue haraka tukifufue kabla ya kijafa. Hiyo haitokei mara kwa mara.
Ndio. Kwa hivyo ndo mradi ukakosa bahati ukanyongea. Nimesikia nimeongea na Mwalimu Mabala hapa, ametaja kwamba ziko jitihada zinazoanza kuonekana kurejesha, kuhuisha mradi, kama utakuja kama vile au utakuja kinamna tofauti, lakini vitahusu pia harakati za maarifa kwa watoto.
Ukanyongea. Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo una taarifa yote?
Na mimi niko kwenye bodi hiyo hiyo.
Aha, sawa.
Niko kwenye bodi hiyo. Tunachojaribu kufanya ni kuangalia. Tunaangalia vitu kadhaa. Mwanzo wakati mradi wa vitabu vya watoto umeanza, kulikuwa hamna vitabu vya watoto. Kwa hiyo ukazingatia katika kuzalisha vitabu vya watoto, at least watoto wawe na vitabu vya kushika mkononi.
Ndio.
Sasa vitabu vya watoto vipo, lakini viko wapi? Unaona? Viko wapi? Taasisi gani katika jamii inayoweka vitabu watoto waende pale waweze kusoma? Tunahitaji maktaba za jamii. Shule vitabu vipo zaidi vya kiada.
Ndio.
Vitabu vya ziada hata kama vipo, viko wapi? Naposema viko wapi, namaanisha mtoto anatembea, anaenda wapi, anakuta kitabu, anachagua, anasoma.
Kitabu.
Maktaba za shule hazipo hai.
Hazipo hai. Nyingi hasa shule za msingi za serikali hoi bin Taban.
Hata sekondari hakuna maktaba za shule, kwa sababu ile niliyokuambia ni lazima ujitolee kusema lazima kuwe na maktaba. Kama ya kusema pelekeni vitabu 5,000 kwenye maktaba ya shule fulani alafu kasahau, huna maktaba. Kwa hiyo kama ni hivyo basi kuna haja ya kufufua maktaba za darasani wanakosoma watoto katika shule, na kuna haja ya kuwa na maktaba katika jamii.
Katika shule.
Tunazungumzia maendeleo. Ni maendeleo gani yanapatikana bila maarifa? Hayapo. Hayapo kabisa, hayapo. Watoto tunaona wengine hawapelekwi shule kwa sababu mbalimbali, mzazi hawezi. Wengine wanarudi baada ya darasa la pili, wengine wanadondokea darasa la tatu, la nne na kuendelea. Wanarudi kwenye jamii kusikokuwa na kitabu, hata ajue aende wapi akisome.
Sasa wengi tu wako barabarani, ukimwambia hebu niandikie jina, anakupa story, hajui kuandika. Ukimpa kitu cha kufanya kinachohitaji kusoma,